Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 25. Hili jibu la Jafet lilimshangaza sana Baraka na pia lilimshangaza sana Nuru pamoja na huyo mdada ambaye hapa ni nyumbani kwake. Baraka alikaa kwenye kochi na kumwangalia Jafet kwa makini, kisha akamwangalia Nuru na kumuuliza,
Eti Nuru, unaongea?
"Ndiyo, naongea."
Huyo ni nani?
Nuru naye akajibu, "Huyu ndiye mwanaume niliyezaa naye." Baraka alikaa kimya kwa muda na kumuuliza Nuru.
Kwa hiyo huyu umezaa naye kweli? Nilidhani umepinga tu ile harusi yake sababu ulijisikia kupinga.
Hapo Jafet akauliza kwa mshangao.
Alipinga harusi yangu?
Baraka alimwangalia Jafet na Jafet alionekana kama kuwaza jambo, kisha Jafet akasema tena.
Ah, ndiyo nimekumbuka. Nilikuwa nafunga ndoa na Jennifer, ila akatokea Nuru na watoto na kuipinga ile harusi.
Kisha Jafet akakaa kimya, ila Nuru kidogo alitabasamu kuona Jafet ameanza kurudisha kumbukumbu, ila baada ya muda Jafet akasema.
Sawa, ila Nuru sasa ni nani kwenye maisha yangu?
Hii kauli ilimshangaza sana Nuru na kumfanya Nuru amshike mkono Jafet na kuanza kumwambia, "Ina maana Jafet bado umenisahau mimi, ila unamkumbuka Jennifer? Mimi ni Nuru. Tulisoma pamoja na mimi nikapata ujauzito nikiwa kidato cha tatu, nikaificha siri huku nikisubiri umalize shule ili tuoane. Jafet, ulienda chuo na uliporudi likizo tulikuwa pamoja na kupata hii mimba ya pili, nikabahatika kumzaa huyu mtoto Baraka. Nimetoroka kwetu sababu mama yangu alikuwa akinilazimisha kuwa niolewe na mwanaume mwingine, halafu mama yako hakuwa akinitaka kabisa." Nuru aliongea haya maneno huku machozi yakiwa yanamubujika, ila Jafet alikaa kimya kwa muda na kusema.
Ah, naona kumbukumbu zinaanza kunirudia. Kwa hiyo wewe ni yule Nuru ambaye mimi nakupenda ila mama yangu hakupendi. Wewe ni yule Nuru ambaye nilikuja nyumbani kwenu na kukusihi usitoe mimba yangu. Wewe ni yule Nuru niliyekuachia 200,000.
Kwa kweli Nuru alijikuta tu machozi yakimtoka, kwani Jafet alikuwa akirudisha kweli kumbukumbu zake. Kisha Jafet alimkumbatia Nuru huku akimfuta machozi na kuanza kumwomba msamaha.
Tafadhali Nuru, naomba unisamehe tafadhali. Kuna mambo yananijia kichwani sio mazuri kabisa. Sifai kabisa mimi. Naomba Nuru unisamehe tafadhali.
Jafet na yeye machozi alimtoka na kuzidi kumkumbatia Nuru. Kwa kweli hiki kitendo kilizidi sana kumchukiza Baraka. Basi wakati Nuru na Jafet walipomaliza kukumbatiana, Baraka akaamua kuwaambia.
Sawa. Sasa nimeelewa kuwa nyie ni watu ambao mnapendana sana, ila kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatawanyisha mapenzi yenu.
Nuru akajibu, "Ni kweli kabisa, mimi na Jafet tunapendana sana."
Sawa, nakubali, ila sasa kuna jambo la muhimu linatakiwa kufanyika hapa.
Ni jambo gani hilo?
Ili mradi akili ya huyu Jafeti mmedai imerudi, basi kwa sasa anatakiwa afike kwenye familia yake na aseme wazi kuwa yule mwanamke hamtaki na anamtaka Nuru. Mimi naomba nisimamie jambo hili mwanzo mpaka mwisho. Nuru, baki hapa na watoto, mimi ndiye nitakayempeleka Jafeti kule na nitawasaidia katika maisha yenu.
Kwa kweli Nuru alijikuta akimshukuru sana Baraka kwa moyo wake wa fadhila, na hapo ikabidi tu Jafet ajiandae kwa ajili ya kuondoka na Baraka, ila Ilikuwa ni furaha sana kwa Nuru, maana kumbukumbu za Jafet zilikuwa zimerudi. Ila kabla Jafet hajaondoka na Baraka, huyo mdada anaishi hapa alimwambia Nuru, wewe usiwe mjinga. Umekaa hapa na mwanaume siku zote hana kumbukumbu kabisa. Unajaribu kumkumbusha ila wapi? Alafu leo mwanaume karudiwa na kumbukumbu, unataka aende peke yake kwenye familia yake, wakati na familia ambayo wewe ilikukataa. Nenda nao, hata usikubali kubaki. Beba watoto wako, nenda nao. Asante sana dada Amina. Basi Nuru alitoka ndani haraka na watoto wake ili kuwafata wakina Baraka. Baraka alikuwa nje na Jafet alishangaa kumwona Nuru na watoto wake. Hapo akamuuliza,
Sasa na wewe, si tumekubaliana kuwa ubaki hapa ukae na watoto?
hapana, moyo wangu hauridhiki kabisa, nahitaji na mimi kwenda huko. Baraka hakubisha sana, kwani aliingia nao wote kwenye gari na kuondoka na gari yake. Yaani huu muda wakiwa kwenye gari, Jafet alimshika mkono Neema huku akimwambia,
Kumbe ni mwanangu Neema. Umesahau nilienda kukununulia vitu vingi unavyopenda. Umesahau Neema?
nakumbuka baba,
Unakumbuka nilikwambiaje?
uliniambia kuwa unanipenda sana na ukasema utarudi kumuoa mama.
Oh, sawa sawa. Ahadi yangu iko pale pale. Naomba unisamehe pia binti yangu, hata sijui nilivamiwa na kitu gani. Sielewi kabisa mimi.
Nimekusamehe baba, ila nataka umuoe mama. Jafet alitabasamu tu, ila kwa muda huu hata yeye mwenyewe alifurahi kwa kumbukumbu zake kumjia na kumwonyesha kuwa Nuru ni nani katika maisha yake. Kwanza kabisa Baraka alimpigia baba yake simu na kwenda na wakina Jafet nyumbani kwao. Kwa kweli Bi Mariam alishangaa sana kumwona tena Nuru, ila alimkaribisha na alifurahi kuona anaongea, na kitu cha kwanza alimuuliza kuwa ilikuwaje. Kwani Nuru, ilikuwaje? Sikuweza kuongea mama, sikuwa na uwezo wa kuongea. Ila je, unamfahamu huyu kijana? Ndiyo, namfahamu. Yeye ndiye baba wa watoto wangu hawa. He? Kumbe ni kweli. Kumbe umezaa naye kweli. Makubwa haya jamani. Sasa ilikuwaje hadi akataka kumuoa Jenifa? Hata mimi nashangaa mama, na nimemkuta akiwa chini ya mti, kapoteza kumbukumbu kabisa. Nimekaa naye kama wiki nzima, ndio leo alipokuja Baraka na yeye amerudisha kumbukumbu. Do, haya makubwa sana. Sikupata kufikiria kabisa. Kumbe mnafahamiana kweli. Kumbe anakuhusu kweli. Kuna mambo mengine binadamu huwa tunafanya bila kujua kuwa ni mambo ya kweli. Nikashangaa na kuongelesha unatulia tu, na hunijibu, nikahisi ni kiburi. Kumbe ukuweza kuongea au ulirogwa wewe? Hata sielewi mama. Muda kidogo Mr. Salim alifika na yeye alishangaa, maana alijua kuwa Baraka amempata Jafet akiwa peke yake. Ila ameshangaa kukuta kuwa Jafet amepelekwa pale akiwa na Nuru. Ingawa muda ulikuwa umeenda, ila Mr. Salim alisema muda huu ataelekea kwenye familia ya Jafet ambapo Jenifa yuko pale. Kwa kweli Bi Mariam na yeye aliamua kuambatana nao kutokana na alichoelezwa na Nuru kuwa mama yake Jafet hakuwa akimkubali kabisa. Basi waliondoka pamoja na kuelekea nyumbani kwa kina mjomba wa Jafet, maana Mr. Salim alipafahamu sababu ya kwenda kumwona Jenifa ambaye hakuwa na hali nzuri kutokana na kumwaza Jafet. Basi walipofika hapa, familia hapa nzima ilishangaa kumwona Nuru amefika pamoja nao, ila walifurahi sana kumwona Jafet. Muda huu Jenifa alikuwa yupo chumbani. Basi mama Jafet akauliza, kwa hiyo wewe Nuru umekuja hapa kama nani? Na kwa nini uliamua kuharibu harusi ya mwanangu? Jafet akajibu,
Hajaharibu harusi yangu, bali alikuwa akisema ukweli. Nuru ni msichana niliyezaa naye na nilimwahidi kuwa nitamuoa.
uwi jamani, uwi. Yaani mama Jafet alipiga yowe kubwa sana na kufanya wote washangae. Kisha mama Jafet akasema, yaani Jafet uliamua kuzaa nje ya ndoa? Jafet ulienda kinyume na maneno yangu. Kwa hiyo Jafet ni kweli umezaa na Nuru? Jafet akajibu kwa ujasiri kabisa,
Ndiyo, nimezaa na Nuru. Nilianza mahusiano naye tangu tukiwa shule na niliahidi kumtunza, kumpenda na kumlea mpaka mwisho.
Nampenda Nuru.
Mama Jafet alikaa kwenye kochi na kuweka mikono kichwani huku akisema kwa yowe, "Oh jamani we, Mungu wangu, we mtoto wewe, we mtoto wangu umepatwa na nini jamani?" Huyo mama alikuwa anapiga yowe na kuwafanya wote humo ndani wamshangae sana. Jenifa alisikia hili yowe la mama Jafet na kufanya inuke, ingawa mama yake alikuwa anamkataza maana alikuwa naye chumbani. Kwa kipindi hiki mama Jenifa hakutaka kabisa Jenifa jihusishe na vitu vingine vya kumuumiza kichwa zaidi. Basi Jenifa aling'ang'ania na kufanya mama yake atoke naye tu. Kwa kweli Jenifa alipomwona Jafet alimkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu sana, huku akisema, "Jafet wangu jamani, Jafet wangu." Basi Jenifa alikuwa anamwangalia angalia usoni huyu Jafet huku akiendelea kumkumbatia, ila Jafet alimwambia kwa sauti kubwa tu.
Mimi sio wako Jenifa. Mimi ni wa Nuru, yaani Nuru ndiye mwanamke wangu wa maisha.
Kwa kweli hii kauli ndio ilionekana kumkera sana mama Jafet na kujikuta akisimama kwa hasira na kuanza kumfukia Nuru. "Toka kwenye nyumba yangu, mchawi mkubwa wewe! Nuru, toka kwenye nyumba yangu!" Bi Mariam akaingilia kati. "He, atoke vipi wakati amezaa na mwanao?" Mama Jafet akamwangalia kwa ukali Bi Mariam na kumjibu, "Tena nyamaza! Haya ya kuhusu huyo binti ni mimi ndio namjua vizuri na familia yake. Ni washirikina tena wachawi wa kupindukia. Simuhitaji na akome kabisa. Toka nao panya wako kwenye hii familia yangu, siwataki." Nuru alichukia sana kwa haya maneno na kutaka kutoka, ila Martha ambaye ni mdogo wa Jafet alimshika Nuru mkono na kumwambia, "Usitoke, hii ni haki yako." Mama Jafet alimsogelea Martha na kumpiga kibao cha nguvu sana, na hali hii ilisababisha mzozo kidogo kati ya mama Jafet na Bi Mariam. Ingawa aliyepigwa ni Martha, basi mzozo ukamfanya Mr. Salim alazimishe familia yake kutoka hapa pamoja na Nuru na kumchukua Jafet na familia yake. Ingawa Jafet hakutaka kubaki hapa, ila familia yake ilimng'ang'ania sana. Jafet hakutaka kabisa, maana alikuwa na kumbukumbu zote katika akili yake, ila bado walimpa nafasi ya kwenda kuzungumza na Jenifa chumbani. Ingawa Jafet hakutaka kufanya hivyo, basi Jenifa akaanza kumwambia, "Jafet, hebu angalia nilivyokwenda kwa ajili yako.
Hiyo sio kazi yangu Jeni. Mimi hunifai.
Sikufai kivipi? Mimi nimekuwa na wewe kwa siku zote hadi ndoa yetu ilipovurugwa na yule jini.
Tena usirudie kumuita Nuru jina hilo. Yule ndiye mwanamke ninayempenda.
Jafet, mwingile wana nini wewe? Mimi nakupenda na siwezi kuishi bila wewe.
Utajijua mwenyewe. Siwezi kuwa nawe Jenifa. Nampenda sana Nuru. Unategemea nini kwa watoto wangu wale? Unataka wakose mapenzi ya baba kama ambavyo mimi na wewe tumeyakosa?
He, kwa hiyo yule shetani wako ndio kakurudisha kumbukumbu kiasi hiko?
Nishakukataza kumuita Nuru jina hilo.
Na ndio nimeshamuita sasa, yule ni shetani na wewe ni wangu. Kauli ya kumuita Nuru shetani ilimkera sana Jafet na kujikuta akimpiga kibao cha nguvu sana Jenifa, ila baada ya hapa Jenifa alianguka chini na kuanza kurusharusha miguu yake. Jafet aliogopa na kuita ndugu zake ambao waliamua kuanza kumpepea Jenifa, huku mama Jafet akimfokea mwanawe. "Sasa Jafet, ndio unafanya nini mwanangu? Kwa nini unafanya mambo ya namna hii Jafet? Kwa nini umekuwa hivi? Huyu umempiga, ndio maana amekuwa hivi." Jafet akajibu.
Nimempiga ndio, sababu simuhitaji.
Kwa kweli mama Jafet alizidi kuchukizwa na kauli za Jafet. Basi Jenifa alipoinuka ikabidi waende naye sebleni, na hapa ndani alibaki Jafet na mama yake, ambapo mama yake akamuuliza, "Naomba unijibu muda huu. Je, mimi ni mama yako au sio mama yako?"
Wewe ni mama yangu.
Sawa. Kama umetambua hilo, swali lingine ni je, unanithamini mimi au haunithamini?
Nakuthamini sana mama.
Sawa. Kwa Kwa nini sasa unamhitaji mwanamke ambaye mimi simuhitaji?
Mama, ni kwa nini unataka historia ya maisha yako ijirudie kwa Nuru? Kwa nini mama? Kwani Nuru amekukosea kitu gani?
Unamaanisha nini?
Nakumbuka vyema kuwa ndugu wa baba walikuwa hawakupendi na ndio sababu yote baba alilazimisha kukuoa. Sasa kwani Nuru kakukosea nini hadi utake historia ya maisha yako ijirudi kwa Nuru? Kwani kosa lake ni nini kwako?
Naona Jafet umeamua kunikosea heshima. Umeamua kunidharau mama yako.
Sijakudharau mama.
Sikia nikwambie Jafet, kama mimi sio mama yako, ondoa tena miguu yako hapa na umfate Nuru. Ila kama mimi ni mama yako, ni lazima umuoe Jenifa. Nimemaliza. Kisha mama Jafet aliondoka humu chumbani na kumwacha Jafet mwenyewe. Ni kweli kabisa Jafet alikuwa na kumbukumbu zote. Alikumbuka kila kitu ambacho kilitokea katika maisha yake. Akakumbuka na fadhila za Nuru katika maisha yake. Akakumbuka pia ambavyo mama yake kapata shida wakati wa kumlea. Ila Jafet bado alijikuta akibaki kwenye moyo wa kumpenda Nuru. Bado alibaki kwenye moyo wa kumhitaji Nuru katika maisha yake. Usiku wa leo Jafet hakulala kabisa, kwani alijikuta akiwa na mawazo sana. Alijikuta akimfikiria Nuru kupita maelezo ya kawaida. Jafet alikuwa macho hadi panapokucha kabisa, huko akijihoji mwenyewe.
Kama nikiamua kuishi kinguvu na Nuru, je, kitu gani kitatokea katika maisha yangu? Na kama nikiamua kumwoa Jenifa kweli au kuishi naye, kitu gani kitatokea kwenye maisha yangu? Sawa, najua Jeni atafanya nigombane na wanaume wengi sana, sababu ni msichana asiyeridhika na mwanaume mmoja. Alafu Nuru atanifanya nionekane kuwa mwanaume mwenye furaha sana kwa maisha yangu yote. Ila vipi kwa upande wa mama yangu?
Jafet hakupata jibu kabisa, ila asubuhi hii alifuatwa na mama yake ambaye alimwambia, jiandae, tunaondoka muda huu, tunarudi kijijini.
Lakini mama,
Hakuna cha lakini, jiandae hapo, tunaondoka kurudi kijijini. Jafet hakuelewa kwa kweli. Alitamani kuendelea kuwa hapa mjini ili kuyajua kwa undani maisha ya Nuru, ingawa anajua wazi kuwa kwa kina Nuru pia ni kule kijijini. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa yeye kukutana na Nuru tena kijijini. Nuru alikuwa kwenye familia ya Bi Mariam kwa sasa, ambapo Bi Mariam alitoa shauri la jambo moja kuwa Nuru arudi nyumbani kwao, yaani kwenye familia yake. Kwa kweli Nuru, unatakiwa kwenda kwenye familia yako, na ndiyo kitu ambacho baba amepanga kwa kweli. Nuru alikubali tu, yaani kwa sasa hakuwa akipinga kabisa, ila Baraka alipokuja alikuwa anakataa swala la Nuru kuondoka kiasi kwamba hadi Bi Mariam alichukia. Wewe Baraka, kwani una ajenda gani na Nuru? Unamkatalia vipi kwenda kwenye familia yake?
basi mama, naomba mimi nimpeleke hadi kijijini kwao.
Mpeleke, sio tatizo hilo, maana leo na kesho hata unaweza kutupeleka na sisi huko tukafahamu nyumbani kwao kwa kina Nuru. Kisha Bi Mariam akamwambia Nuru, usidhani na kuchukia mwanangu, nimeishi na wewe siku zote vizuri, ila naamini hata mama yako anahitaji kukuona, anahitaji kujua hali yako. Ni vizuri kwenda ili atambue uwepo wako. Kwa ambavyo umenisimulia usiku jinsi ulivyoondoka kijijini kwenu, ni wazi hata mama yako amekukumbuka sana. Ni vyema akakuone, ingawa baba na yeye ameshauri hivyo, ila mimi naona ni vyema pia. Nuru alikubali na hakuwa na tatizo. Kisha walianza kujiandaa kwa ajili ya safari, maana alitakiwa kusafiri leo leo, ila Bi Mariam akaweka msisitizo. Baraka, sitaki ufanye mchezo wako kama wa kipindi kile, mfikishe Nuru kwao kabisa. Na safari hii nitahitaji na picha kabisa ukiwa unaingia kijijini kwa kina Nuru. Nadhani tumeelewana.
Sawa mama.
Basi wakaendelea na maandalizi ya kuondoka. Baraka alipoondoka hapa na Nuru pamoja na watoto wake, aliamua kupita nao dukani na kusema kuwa wanunue zawadi kwa ajili ya mama yake Nuru. Basi Nuru alifurahi sana ambavyo Baraka alikuwa na moyo wa upendo kwake. Baada ya kununua zawadi, Baraka alimuuliza vitu vingine Nuru ambavyo anaweza kumpelekea mama yake, ambapo Nuru alipendekeza sukari, mchele na mafuta. Kwa hiyo Baraka alifanya hivyo huku akiwa anafurahia kabisa.
Basi walimaliza na kurudi kwenye gari, huku safari ya kuelekea kwenye kijiji cha wakina Nuru ikiendelea. Basi Baraka akawa anamuuliza Nuru maswali.
Kwa hiyo unampenda sana yule Jafet.
Kwa kweli nampenda sana na najua hata yeye ananipenda sana, ila familia yake ndiyo hainitaki mimi. Familia ya Jafet wananidharau sana mimi.
Sasa Nuru, iwapo akatokea mwanaume ambaye anakupenda na anaona wazi kuwa wewe unafaa, alafu familia yake ikakubali pia wewe na watoto wako, vipi kwa huyo mwanaume? Hawezi kuwa mwanaume anayekufaa?
Nuru akatulia kimya kwa muda. Basi Baraka akamuuliza tena.
Nuru, vipi kwa huyo mwanaume? Je, atakuwa ni mwanaume asiyekufaa?
Kiukweli ni mwanaume anaifaa, tena anafaa sana, ila tatizo ni moyo, yani moyo na mtindo wa kupenda hata sehemu ambayo inampa vidonda na majeraha kila kukicha. Sikia, mimi nishapigwa na mama Jafet mara nyingi tu sababu ya Jafet. Familia yangu nayo ishanipiga sana tu wakitaka kujua mtu aliyenipa mimba ya mtoto wangu wa kwanza, maana nilikuwa namfichia Jafet siri, ila nilikubali kuumia, kudhalilika na kila kitu sababu ya kumpenda Jafet. Tatizo ni moyo wangu, yani moyo wangu mimi ndio tatizo kubwa sana. Baraka akatikisa kichwa tu, ila hakuendelea kusema kuhusu hili, kwani aliamua kubadilisha mada na kuendelea kuongelea vitu vingine. Kwenye mida ya saa 2 usiku, familia ya Jafet ilikuwa imeshafika kijijini kwa kina Jafet, na walifika wote wakiwa pamoja na Jafet na Jennifer aliambatana nao. Basi kwa leo kabisa mama Jafet akamwambia Jennifer, kuanzia sasa chumba chako ni kile kile anacholala Jafet. Mtalala chumba kimoja na mtaishi hapa kama mke na mume. Sijali kitu chochote kile. Sijali kuhusu ndoa wala kitu gani. Nadhani mwanangu Jeni umenielewa. Nimekuelewa mama. Basi Jennifer alienda kuweka mizigo yake kwenye chumba cha Jafet, ila muda wote Jafet alikaa kimya kabisa. Kisha waliandaa chakula na kula kwa pamoja, maana wote walikuwa wametoka safari. Usiku wa leo wakati Jafet yupo na Jennifer kwenye hiki chumba chake, basi Jennifer alienda kujilaza, ila Jafet alimwamsha na kumfanya Jennifer akae na kuanza kumsikiliza.
Hivi Jeni, naomba kwanza nikuulize kitu. Ilikuwaje hadi mimi kutaka kukuoa wewe?
He, ilikuwaje tena? Ulitaka kunioa sababu ulikuwa unanipenda.
Una uhakika na hayo unayoyasema?
Hebu nikuulize swali Jafet. Hivi katika maisha yako hujawahi kunipenda kweli? Hebu ongea jambo. Hujawahi kunipenda kweli? Mungu anakuona na kukusikia. Jafet alikaa kimya kidogo na kusema,
Nakumbuka siku ya kwanza nilichanganyikiwa kabisa na wewe. Kiukweli uliiteka akili yangu na fikra zangu. Sijui hata ni kwa nini. Nadhani sababu ya uzuri wako, sura yako, umbile lako. Kwa kweli uliniteka sana. Nikawa na wewe kimahusiano, ila tabia zako Jennifer zilirudisha moyo wangu nyuma na kujikuta sikupendi tena.
Okay, sawa. Kuja nikuulize swali. Je, kipindi hiko wakati unanipenda mimi, huyo Nuru wako hakuwepo?
Alikuwepo.
Na mbona ukanipenda mimi?
Ni tamaa tu Jeni. Nasema ni tamaa sababu wewe ndiye uliyenishawishi. Mimi nilisoma chuo kwa kipindi chote ila sikushawishika na wasichana wowote wale. Maana akili yangu ilikuwa ikifikiria Nuru tu. Ni mpaka pale wewe ulipokuja kuihamisha akili yangu.
Sawa. Kwa hilo je, huoni ya kwamba mimi unanipenda zaidi kuliko Nuru?
Hiyo haipo Jeni. Nuru nampenda zaidi. Ni mama wa watoto wangu yule.
Hata mimi naweza kuwa mama watoto wako. Alafu siku hizi mimi nimebadilika, sio Jennifer wa kipindi kile. Siku hizi mimi ni binti mpole kabisa. Ona hata wewe ulikuwa malaya, lakini nimekuvumilia.
Sikumbuki kama nimewahi kuwa malaya.
Hadi mama yako amewahi kukufumania hapa nyumbani kwenu na mwanamke, alafu nataka kukataa. Kwa kweli mimi nakupenda Jafet. Ipo tayari hata utuoe wawili tu, yani mimi na huyo Nuru. Lakini tafadhali mimi usiniache.
Du, sidhani kama Nuru atakubali ni wawe wawili.
Ukiona amekataa, ujue hakupendi. Mimi ndiye mwanamke ninayekupenda Jafet. Waliongea kwa muda mrefu sana, ila siku ya leo Jafet hakugombana kabisa na Jennifer na aliongea naye vizuri sana, ingawa katika kile Jafet kulikuwa na mipango mingi sana.
Leo asubuhi kwenye mida ya saa 4 asubuhi, wakati Mama Nuru yupo nje akichambua mboga, maana alishakata tamaa kabisa juu ya kupatikana kwa Nuru, basi alishangaa gari ikifika uani kwake, akahisi pengine atakuwa ni Gerard, ila alishangaa kumwona Nuru akishuka kwenye lile gari. Kwa kweli Mama Nuru ilibaki kidogo tu azimie kwa furaha, yaani ni Nuru tu ndio alienda kumdaka mama yake. Kwa kweli huyu mama alijikuta akidondokwa na machozi ya furaha. Hakuamini kabisa kumwona binti yake Nuru tena. Mama Nuru aliwakumbatia wajukuu zake, alimkumbatia sana Neema na kumchukua Baraka na kumbeba kwa furaha sana. Basi Nuru alimtambulisha hapa kwa mama yake Baraka mkubwa. Huyu mama anaitwa Baraka, kwa kweli amenisaidia sana hadi nimeamua jina lake kumpatia mwanangu. Mama yake Baraka aliniokota na kunisaidia sana, wamenilea vizuri sana kwenye familia yao. Kwa kweli Mama Nuru alimshukuru sana Baraka kwa ukarimu wake, huku Nuru akishusha mizigo ambayo umefika nayo hapa nyumbani kwao. Kwa kweli leo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Mama Nuru. Kwenye mida ya saa 10 jioni, Baraka aliamua kuaga ili aweze kurudi tena mjini, ila aliwapiga picha hapa na Nuru na mama yake pamoja na watoto ili apeleke uthibitisho kwa mama yake kuwa amemfikisha Nuru kijijini kwao. Basi wakaagana naye pale, kisha Baraka alimwomba Nuru kuongea naye mara moja tu kabla ya kuondoka, na hivyo Nuru kusogea kwenye gari ya Baraka kwenda kuongea naye.
Nuru, leo naomba nikwambie ukweli. Sitaki kuondoka na hili jambo. Naomba nikueleze ukweli.
Jambo gani hilo?
Ni hivi Nuru, ni kweli mama yangu alikuleta pale nyumbani kwetu ukiwa na mtoto na ukiwa mjamzito, ila kiukweli nilitokea kuvutiwa sana na wewe.
Nuru alibaki kimya tu akimwangalia Baraka. Basi Baraka akaendelea kumwambia Nuru.
Kiukweli Nuru, nakupenda sana. Natamani ukubali kuwa mke wangu. Tafadhali Nuru, usije kunikataa. Utaiharibu akili yangu yote, na ninayafanya haya kwa sababu yako. Kila kitu nafanya kwa sababu nakupenda.
Bado Nuru alikuwa kimya tu akimwangalia Baraka. Halafu Baraka akaendelea kumwambia.
Naomba Nuru uniambie kuwa unanipenda, ili safari yangu ya kurudi mjini iwe salama kabisa.
Je, Nuru atakubali ombi la Baraka na kumwambia kuwa anampenda au itakuwaje? Usikose sehemu inayofuata.